Refa Mnyarwanda Salima Mukansanga amekuwa mwamuzi wa kwanza wa kike kuongoza mechi ya Kombe la Mataifa ya Afrika iliyochezwa kati ya Zimbabwe na Guinea mjini Yaounde Januari 18. Refa huyo mwenye umri wa miaka 33 aliingia uwanjani akiwa amebeba mpira huku akisindikizwa na wasaidizi watatu wa kiume. Wakati wa mechi hiyo ambayo iliisha kwa Zimbabwe kushinda magoli 2-1 dhidi ya Guinea, Mukansanga alionekana akitoa kadi za njano na kuwatenganisha wachezaji waliokuwa wanazozana. Mwandishi wa michezo Asha Komgisha alisema Mukansanga alionyesha uvumilivu kufikia kilele cha soka barani Afrika.
You have to go all the way back to 1957.
Lazima urudi nyuma hadi mwaka 1957, hiyo ni miaka 65 ya historia ya AFCON, na ndio kafika hapa, yuko katikati akifanya kazi za kushangaza.
That is 65 years of AFCON history, and she's right here in the center and doing an incredible job. When I see her, it's really a story of a woman who's resilient.
Unajua, ninapomuona ni hadithi ya mwanamke thabiti.
At 33, she's handling
Kwa umri wa miaka 33 anashughulikia mechi za mashindano makubwa kabisa kwenye bara hili.
games at the biggest tournament on this continent. It's an inspiration for women who want to be like her, because in fact, for so many people who don't know when she started her career, when she got the interest to be a referee, she was playing football in primary and secondary school.
Ni hamasa kwa wanawake wanaotaka kuwa kama yeye, kwa sababu kwa kweli kwa watu wengi wasiojua alivyoanza kazi yake, alipopata shauku ya kuwa refa, alikuwa akicheza mpira katika shule ya msingi na sekondari, na kisha shirikisho la mpira la Rwanda wakati huo lilisema, ona, wewe ni mdogo sana, huwezi kuwa refa.
And then the Rwandan FA at the time said, look, you're very young to be a referee.
Lakini alisubiri, alijifunza mwenyewe sheria za mchezo na sasa yupo hapa.
But she waited out. She taught herself the rules of the game, and here she is.
Baada ya mechi hiyo, mashabiki wa soka waliokuwa wanaondoka uwanjani walisema wamehamasishwa na Mukansanga na waliamini ni hatua nzuri mbele kwa bara la Afrika.
Seeing a women being empowered, this means that we're going forward and moving as Africa, whereby women are being represented and are being also involved in these sports that, for a long time they is regarded as for men.
Kumwona mwanamke akiwezeshwa, hii inamaanisha tunasonga mbele kama Afrika, ambapo wanawake wanawakilishwa na pia kushirikishwa katika mchezo huu ambao kwa muda mrefu unachukuliwa kama wa wanaume. Hivyo kumwona mwanamke pia inaonyesha nguvu.
So seeing a woman, it also shows power. We're seeing women doing great things.
Tunawaona wanawake wanatufanyia mambo makubwa, hivyo najivunia sana refa huyo, najivunia kuwa mwanamke.
So I'm so proud of the referee, and I'm also proud of me as a woman.
Nyumbani Rwanda, wachezaji chipukizi wa kike wa timu ya AS Kigali walishiriki mafunzo yaliyoongozwa na kocha veterani Egidie Kaitesi. Kaitesi amekuwa kocha wa soka kwa miaka 21 na aliifundisha timu ya Mukansanga alipokuwa mchezaji kijana.
Nilikuwa na wakati mzuri naye, ana tabia ya kipekee. Wakati anapokuwa na mechi hujiandaa vilivyo. Anasoma vitabu vya uamuzi tena ili afanye mambo kwa usahihi. Ni mtu anayechukulia kila mechi kwa umuhimu. Ndiyo maana unamuona Salima katika ngazi hii.
Ageze kuri uru rwego. Burya iyo ashobora kwibeshya.
Wachezaji vijana walitazama mechi hiyo kwa umakini wakimwangalia Mukansanga anavyowaongoza wanaume uwanjani kwa wepesi.
Iyo uhisemo akazi ubundi u Rwanda.
Kumwona mwanamke kati ya timu mbili za wanaume katika mechi hii imenibadili na kunipa wazo jingine kwa ajili ya maisha yangu ya kikazi. Sisi amenipa hamasa ya kwenda mbali kama Salima anavyofanya.
Ko umugore ari munsi y'umugabo, ariko umugabo ari mu kibuga n'umugore.